Haturuhusiwi kulisha watu kwa table service. Kwa hivyo tunaruhusu tu wageni wakuja wafanye ile take away service. Wanakuja tunawafungia, wanaangalia baadhi ya vyakula ambavyo wanavyotaka, alafu tunawafungia, wanaenda kula kwa mahoteli zao ama kwa manyumba zao. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya hali vile ilivyo hapo. Ni maagizo ya serikali kufanya hivyo. Kwa hivyo inatubidi tufuate vile serikali wanasema kwa msimu huu wa Ramadhan.
Inapofikia kipindi cha Ramadhani, tunapokaribia ule mwezi, tunaanza kuziandaa akili zetu. Hata wakati mwingine tunataniana kwamba sasa tujiandae kupungua kidogo, kwa sababu hatuwezi kula kama kawaida. Na mara nyingi kweli tunajipata tunakula mlo mmoja. Kuna changamoto, kuna makatazo ya namna ya mavazi, pengine mgeni anaona sitaweza kukopi, kuna hivyo uhuru wa kula. Kwa hivyo wageni si wengi, na ambao wamekuja ina maana wameridhia kufuata zile taratibu.
Kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, kuna vitu ambavyo vya ziada ambavyo vinatokea. Kwanza kwa wananchi wa kawaida kujistiri na kufata miongozo ya kidini inafuatwa zaidi, kwa sababu kwa Zanzibar jamii yetu kubwa ni Waislamu. Kwa hiyo mara nyingi miongozo ya kidini inakuwa inafuatwa zaidi. Ingawa nchi yetu si ya dini, lakini tunatizama kwamba kwa sababu asilimia kubwa wananchi wetu ni Waislamu, kwa hiyo mara nyingi na masuala ya kidini yanakuwa yanafuatwa zaidi. Kwa hiyo kwa wananchi hili ni jambo linaloonekana ni la kawaida, lakini kwa wageni pia, kwa wizara inakuwa inatoa miongozo kwa mahoteli na wanaoendesha biashara za utalii. Kuna hiyo miongozo hasa masuala ya kula hadharani, masuala ya mavazi, ili wanaofunga na wanaokuja tusitokee tuseme kama mkwaruzano wa namna fulani utakaosababisha pengine wanaofunga na wao na wale wageni ukawa kuna tofauti yoyote ambayo inawezekana ikatokea kwa ujumla.